Viongozi kutoka eneo bunge la Silale, kaunti ya Baringo, wametaka serikali kuleta maendeleo katika eneo hilo kusaidia katika kabiliana na utovu wa usalama unaoletwa na wezi wa mifugo. Wamewataka pia viongozi wengine kutoka kaunti hiyo kusaidia katika kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa uwiano kama njia mojawapo ya kupambana na uhasama huo. Mwanahabari wetu Ruth Samuel na maelezo zaidi.
Wakizungumza katika wadi ya Tirioko bondeni Kerio katika hafla ya kutoa basi kwa shule, viongozi hao walitaka serikali kuadhibu majahili pamoja na familia zao liwe funzo kwa wahalifu.
Wale vijana kutoka Silale, ni nini mnatafuta Baringo North? Ni nini nasumbua watu? Anaenda kuiba mtu, anaenda kuua. Jambo hilo tumekataa kama serikali.
Haya yanajiri wakati visa vya wizi wa mifugo vinaendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti, huku wezi hao wakiaminika kujificha katika eneo la Silale, kaunti ndogo ya Tiaty.
Jina yetu ya Pokot imechafuliwa kila wakati, kila wakati, kila wakati wa Pokot wanafanya hivi, wanafanya, na ni watu wachache. Sisi Pokot 90%, 99.
When you mention and say Pokots are bandits, you are a liar. You just understand that a bandit is one person. And I believe the government have the resources. They have intelligence. They have arms.
Viongozi hao hata hivyo wameitaka serikali kufanya maendeleo katika eneo bunge hilo kama njia mojawapo ya kukabiliana na utovu wa usalama ambao umeleta utata kwa zaidi ya miongo mitano.
Silale is one of the words that I usually say it is behind God's back. Because the government are just, there's no schools there.
Sisi hiyo hatuna upingamizi wowote na mambo ya disarmament ya serikali, lakini wafanye disarmament na watusaidie kufanya development ili tuweze kuangamiza huyu mkora anaitwa bandit.
Mbunge wa Tiaty William Kamket kwa upande wake amekashifu vikali viongozi waliochaguliwa katika kaunti ya Baringo kwa kuwa kimya katika masuala ya kupigana na majahili.
Kuna women rep amechaguliwa katika hii kaunti, si amechaguliwa na Wapokot pia, si ndio? Si amepata kura pande hii, si akuja aongeleshe hii watu pia, tusaidiane eh? Hata seneta hii seneta yetu ya Baringo anajuanga yeye ni seneta ya Baringo ama bado kichwa bado yuko Baringo North?
Huku awamu ya pili ya operesheni inayojumuisha wanajeshi na polisi ikiendelea katika kaunti sita za Bonde la Ufa, baadhi ya viongozi kutoka Baringo wamelaumu tofauti za uongozi wa idara hizo mbili kama sababu ya kulimatia kwa operesheni hiyo. Ruth Sarmwei, NTV.